Habari yako mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital popote pale ulipo, pasina shaka ubuheri wa afya. Nikukaribishe kwa siku hii ya leo ambapo ninamkaribisha Padri Leonce Maziku ama Father Maziku kama tulivyozoea kumwita. Ni mwanasaikolojia lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kampasi kuu ya Mwanza. Mimi naitwa Jerome Robert. Tuketi sote hadi tamati, na hasa leo Father tunakwenda kuzungumza naye kuangazia hali ama sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea katika jamii kwa siku za hivi karibuni. Mauaji yamekuwa yakiendelea katika sehemu mbalimbali ama kona mbalimbali hapa nchini Tanzania, baina ya ndugu na ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia migogoro ya ardhi ama wakulima na wafugaji imekuwa ni jambo ambalo likiendelea kila kukicha. Padre Leonce Maziku atatueleza kinagobaga juu ya suala hili na tutaenda kufafanuliwa zaidi na zaidi. Nikukaribishe sana Father. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Pasina shaka bukheri wa afya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo jema.
Naam.
Tabasamu hilo hakika linaashiria uzima wako na ubukheri wako. Tusalie hapa. Haya mambo ya mauaji tangu mwaka umeanza, lakini hata mwishoni yalikuwepo, lakini mwaka huu ni mwanzoni, lakini imekuwa ni kufuru tunaweza kusema.
Kama yeah.
Unadhani jambo hili linatokana na nini labda?
Kwanza ni kitu cha kusikitisha sana. Tukizingatia sifa ya nchi yetu kwamba ni kisiwa cha amani, tunapokea wakimbizi toka nchi mbalimbali. Tumesifika hivyo kwa miaka toka kabla uhuru mpaka sasa. Sasa sisi ambao tulikuwa tunapokea wakimbizi, sisi ambao ni kisiwa cha amani, tunaanza kupata sifa ya kuuana sisi kwa sisi, lazima kuna tatizo kubwa. Na mimi nirudi nyuma kidogo. Katika psychology tunasema kwamba saikolojia inacheza na akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu inavyoathiri tabia zetu. Na tunasema kwamba tabia ni zao la fikra. Tabia yangu mimi ni zao la fikra. Jinsi ninavyofikiri inatafsiriwa katika matendo yangu. Kwa hiyo utaangalia kwamba kuna kitu hakiko sawa katika jamii. Kwa nini mtu anaamua kuua? Anaamua kuua kwa sababu anaona hakuna namna nyingine ya kutatua lile tatizo. Kuna mauaji ya kutisha kati ya ndugu na ndugu, labda anagombea mali, au mtu kama ulisikia mkoa fulani kuna binti alimuua mama yake kwa ajili ya mali. Kuna mauaji ya visasi. Niliumia sana. Kuna mtu mmoja alimpiga mapanga mama na watoto wake wawili kwa sababu anamdai magunia mawili ya mahindi.
Yes.
Imagine magunia mawili ya mahindi inatoa uhai. Kuna mauaji ya kisasi, wafanyabiashara labda kwenye machimbo kule wanampa mmoja akauze, alafu anapotea na ile hela, wanapompata hawaulizi alikamatwa, hawaulizi, ni kuua tu. Kwa hiyo nadhani kuna tatizo, sio nadhani, naamini kuna tatizo kubwa sana ndani ya jamii yetu.
Ni nini sasa tatizo limekuwa ama lipo katika jamii yetu?
Kimsingi kwanza, tatizo la kwanza ni mtindo wa maisha. Nikisema mtindo wa maisha, sio kula, kulala na kuamka. Ni ile attitude, ni ile mtazamo wangu mimi dhidi ya maisha, dhidi ya ulimwengu, dhidi ya mazingira, dhidi ya binadamu wenzangu. Na mtazamo gani? Nachukuliaje maisha? Kwa sisi viongozi wa dini tunasema maisha ni zawadi toka kwa Mwenyezi Mungu. Na wajibu wangu wa kwanza mimi ni kulinda na kutunza uhai wangu na kutunza na kulinda uhai wa watu wengine. Sasa rudi nyuma ya miaka kabla uhuru, ilikuwa unajua kuna zile tuseme kwa Kiingereza tunasema extended families, yeah? Yaani baba, mama, mtoto, wewe ukioa unajenga hapa, huyu akioa anajenga. Ehe. Na kwa Wasukuma walikuwa wanaita shikome. Shikome kwamba inapofika usiku baada ya chakula wanakaa wanazunguka moto. Pale unapewa vya kufanya na vya kutofanya.
Naam.
Pale unapewa mila na desturi. Wanaume wanafanyaje, dawa gani, miti gani inatibu, wanyama unawindaje ikitokea vita, na wasichana kadhalika. Sasa hiyo imetoka. Sasa sisemi kwamba tunaweza kurudi kwenye shikome, hatuwezi, kwa sababu kuna shule, kuna shule za bweni, kuna vyuo vya bweni, kuna ajira, unakuta mtu wa Sumbawanga anafanya kazi Dar es Salaam.
Naam.
Kwa hiyo ile shikome haipo, lakini bado tunaweza tukatengeneza shikome nyingine.
Kuna mtendaji wa mtaa. Mimi kwangu ile ni shikome, kwamba katika nyumba 10, 15 pale yule mtendaji wa mtaa sio mtawala, ila ni mlezi, ni baba ambaye anaweza kashuka kamwambia mwanangu, hapa huwezi kufika mbali, mtoto ya hatuishi namna hiyo, hata iwe kijijini au mtaani. Lakini kuna viongozi wa dini pale kwenye jumuiya ya Wakristo, kwenye jumuiya ya Waislamu, kwenye jumuiya ya KKKT, Anglican, Pentecostals, waliookoka, zote zile kwangu ninatumia neno shikome kwa kuazima. Kwa sababu gani, ndugu mtangazaji? Ukiwa na tatizo, mimi wanaita kama nyongo na ukiwa na nyongo inadhuru mwili, ikidhuru mwili unakufa. Sasa katika saikolojia, katika akili ya mwanadamu, nikikaa na nyongo nyingi kwenye ubongo wangu inanifanya nishindwe namna ya kubehave, kujitunza vizuri. Lakini ninaposema, kwa mfano mimi ninapofanya ushauri nasihi, ninapotengeneza pale ni mazingira mtu aongee. Anapoongea, anapotema ile nyongo, unaona kabisa anaanza kutulia, anaanza kurelax. Kwa hiyo kutema nyongo ni tiba ya kwanza. Lakini vile vile mtindo wa maisha, tamaa. Ndio maana tunakwenda kwenye kisasi. Unafanya biashara vizuri, alafu unaona hizi zikiwa zangu peke yangu nimeshapata kiwanja. Tamaa. Na tamaa ni kwamba tunashindana. Mimi napenda ule wivu wa maendeleo wa kusema kwamba huyu kanunua gari, ngoja na mimi nipambane, nijinyime ninunue gari. Huyu kajenga nyumba, kwa nini? Mimi nakunywa sana. Kwa hiyo nipunguze kunywa ili na mimi nijenge nyumba. Huo ni wivu wa maendeleo. Lakini ya kusema kwamba tutaona taishi wapi, hiyo haifai. Kwa hiyo ukitoka kwenye mtindo wa maisha kwenye mahusiano, na waasa vijana. Vijana wengi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya tamaa. Una boyfriend hapa kununua gari, una boyfriend kukutoa out, una boyfriend hapa. Hawa wakijuana kwamba kuna mwingine wakati mimi ndo nakupangia nyumba, atakuua kwa sababu umemsaliti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo turudi kwenye maadili, kwamba mahusiano kwanza yajengwe na misingi ya dini, kwamba wewe Muislamu mwenzangu au Mkristo mwenzangu, Mkatoliki mwenzangu, urafiki wetu utaishia wapi? Huu urafiki, upendo wetu baada ya miaka 10 utakuwa na maana gani? Urafiki wetu, yani uwe sio urafiki wa kutumiana, huo urafiki kama daraja kuelekea kwenye kufunga ndoa ambayo italeta watoto.
Lakini Father Leons, pasina shaka kwa sasa hivi tupo katika utandawazi, dunia imetanuka ama imekuwa tunaweza kusema, ambapo mimi nina uwezo ama mashirika mbalimbali haya ya kutetea ninyi, kushauri na kadhalika, wapo hata mitandaoni pasina shaka kwamba jambo likinikuta naweza kuzungumza nao moja kwa moja kwa haraka na kwa haraka zaidi.
Ndio.
Lakini pia elimu tunapewa kila uchwao kwamba namna gani tunaweza kutatua haya mambo. Nini ambacho kinafanya huu mnyororo ama hili jambo kuendelea kujengeka katika vichwa vya watu hata kupelekea kuuana ndugu kwa ndugu?
Hapo na mambo mawili. Kwanza, kwa sisi ambao ni viongozi wa dini tunazunguka sana. Ukiwa maeneo ya mijini utazani hii elimu kiganjani imeenea. Lakini ukitoka tu kilomita 10 nje ya Mwanza utashangaa. Sana sana ana kisimu chake kwa ajili ya mawasiliano, kutuma message na kupokea pesa. Hilo la kwanza. La pili, hata kwa unaotoa ushauri, si kila anayetoa ushauri ni mtaalamu. Hilo ni angalisho. Kwa sababu kwa mfano ushasikia hivi vipindi vya usiku hivi vya mahusiano.
Naam.
Wengine hawaongelei sayansi ya mahusiano, anaongelea uzoefu wake yeye katika mahusiano. Sasa unapoongelea uzoefu wako wewe katika mahusiano, huwezi kwa Kiingereza alafu tutarudi Kiswahili, huwezi kuchukua a particular case ukaifanya universal. Yaani huwezi kuchukua kitu kimoja ukakitengenezea kanuni. Hapo ndipo changamoto inapokuja. Na ndio maana hivi karibuni tunafanya kikao sisi watu wa psychology ili tutambuane ili tupeane alama kwamba ukiwa na shida fulani ni mhusika ambaye ni mtaalamu. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, hujasikia watu wanachambua soka alafu wanasema kisaikolojia. Sasa mimi wanajiuliza hii saikolojia wapi?
Kama pale pasina shaka.
Jamaa pale hawakuandaliwa kisaikolojia. Na mimi nikimuuliza, unamuuliza saikolojia ni nini? Anashindwa hata kujibu. Ina maana anatumia neno bila kuwa mtaalamu. Saikolojia lazima ukae darasani, kama vile daktari, kama vile engineer.
Ukae darasani, ufanye mitihani, ufanye majaribio na ufaulu na upate cheti kwamba ni psychologist. Kwa hiyo kwenye mitandao kule naamini kabisa kina Chris Mauki wako na wako wengi. Lakini vile vile kuna watu tu ambao ana passion, ana mhemuko wa kusaidia watu, lakini hana skills, hana zile studies za kisayansi za kusema kwamba Ulaya wako vizuri sana. Ulaya, mimi nimesoma nje, kuna namba kabisa kama vile ile ya fire au ya emergency, kuna namba kabisa, ukiwa na tatizo unapiga tena bure, na pale unakutana na mtaalamu anakusaidia. Sisi hatujafika huko. Wenzetu wamefikia nafasi ambayo kuna clinics, kuna clinic ambayo ukiwa na tatizo unakwenda unakutana na mtu wa guidance and counseling, ushauri nasihi. Sisi hatujafika huko. Sasa sisi kama hatujafika huko, hii vyombo mnachofanya ndio sawa. Hii kama tunavyofanya kipindi kama hiki, redio, sawa, tunafikia watu. Lakini la msingi turudi kwenye kitu cha msingi kabisa. Kutoongea tatizo kunaleta msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ukizidi, mtu anabasti. Kubasti kwake, kupasuka kwake kunatafsiriwa katika kutoa uhai wa mtu mwingine.
Naam. Lakini bado nasalia, kuna mfano vyombo vya usalama au vya ulinzi na usalama pasina shaka.
Hapo hapo, hapo hapo tunaanza kupata mashaka kwenye vyombo vya usalama, ikiwa vyombo vya usalama vyenyewe vinaanza kutuhumiwa kwenye mauaji.
Naam. Mm. Mm.
Nimesema tuhuma, ni quote me well, nimesema tuhuma.
Eh, naam.
Mimi siku hizi nikiwaona nasema nafikiri unanielewa nikisema hivi.
Naam, naam.
Kwa sababu gani? Unajua hawa wa vyombo vya usalama hawaishi kisiwani, wanaishi katika jamii, wamelelewa katika jamii. Kuna wakati kiongozi mmoja wa polisi alisema hawakutoka Ulaya hawa, wametoka katika familia zetu, wanaakisi. Kwa mfano mimi ni kiongozi wa dini, si ndio? Lakini sikutoka kanisani, nimekulia mtaani, nimetoka kwa baba na mama. Ina maana kuna jamii iliyonitengeneza kuwa hivi nilivyo, alafu nikaongezewa kitu kingine. Kwa hiyo hata walinzi wa usalama amekuwa kwa baba na mama, ameona mauaji, amesikia, ameona dhuluma, ameona wizi, ameona hivi, lakini leo ni kiongozi, labda ni analinda usalama. Sasa yale yaliyomkuza, je, mafunzo yake ya kijeshi yaliondoa ile tabia ambayo ni hasi katika jamii? Hiyo ni changamoto pia. Nilikukatisha, endelea.
Pasina shaka umeweka sawa. Nilitaka kufahamu kwamba hivi vyombo vya ulinzi na usalama vipo katika jamii yetu, lakini bado watu wanatenda, ili hali pia sheria inazungumza kwamba ukikosea hivi unaweza kupewa adhabu fulani ambayo labda kifungo cha maisha na kadhalika, lakini watu wameonekana na uoga huo na mtu anaamua tu kutenda vile ambavyo inapaswa.
Yeah.
Sasa najiuliza,
Nafikiri ulifuata hii wiki ya sheria ambayo tumeimaliza.
naam, naam,
Kelele kubwa ilikuwa ni kwamba haki haitendeki. Sasa kama kuna mtu anaweza kujihakikishia kwamba kutokana na hela yake anaweza kanunua haki ya mtu mwingine, hawezi kusita kufanya maovu, kwa sababu anajua anaweza akanunua haki ya mtu mwingine. Nafikiri umenielewa nikisema hivyo. Yaani kama vyombo vya kutenda haki vikiwa corrupt, vikiingiliwa na rushwa, huyu mchwa wa rushwa, mtu anajiamini, anajua kwamba mimi naweza nikakuua wewe na nikatengeneza mambo na nikashinda kesi au nisikamatwe. Kwa hiyo bado tunarudi kule kule. Ndio maana mimi napenda sisi viongozi wa dini tunakwenda kule serikali haiwezi kufika. Serikali inaishia kukamata mkono na kufunga pingu. Mimi naweza kufika kugusa roho yako. Sasa tuunganike, wanaoshika mkono na sisi tunaogusa roho, tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia amani ya nchi yetu.
kwa namna gani mtaanzia wapi sasa katika kutatua haya matatizo ambayo,
Serikali itimize wajibu.
kwa namna gani?
Kwa mfano, wajibu wa serikali ni kulinda raia. Wajibu wa raia ni kulipa kodi. Anapolipa kodi, haki yake ni kupata huduma za jamii. Kwa hiyo unapotimiza wajibu wako unapata haki. Kati ya haki ni kulindwa. Umeona? Kingine, katika mustakabali huo huo, hebu tuachane na zile dini kama ligi. Mimi napenda kusema ligi. Yaani mimi naanza kusema hii dini wamekosea hapa, hii dini wamekosea, wamekosea, sisi ndio tuko sawa. Well, inaweza ikasaidia. Lakini kwa nini tusirudi kwa mafundisho msingi? Pende jirani yako kama nafsi yako. Usimtendee binadamu mwenzako kile ambacho usingependa wewe utendewe. Wakristo wote wana amri za Mungu, washike amri za Mungu. Yaani hakuna sababu ya kozi kuanzisha semina. Shika amri za Mungu. Waislamu wana nguzo tano, wazishike.
Sio kwamba tutakuwa na jamii kamilifu, lakini unaweza tukapunguza huu mtiririko kama mwenyewe ulivyosema, mpaka inaanza kutisha. Yani ukiamka asubuhi huijui kesho yako, ukilala huwezi kujua. Alafu tunadharau sana makundi haya. Nafikiri unakumbuka ule moto wa Karume na juzi moto wa Mbuyuni Moshi.
Naam.
Chanzo chake ni nini? Mshumaa. Mshumaa kwa watu wanaodharauliwa na jamii kwamba hawa si mateja tu hawa, lakini wameunguza mali ya bilioni. Sasa tunapoona watoto wanatoka shule wanatukana, sio mwanangu. Tunaona watoto wa shule wanatoka na hivyo wameambiana wakizaa wanarudi, wanakumbatiana, wanabusiana hadharani, hatukemei kwamba sio mwanangu. Tunatengeneza mshumaa mmoja ambao utailipua nchi nzima. Ndio.
Naam, asante. Ni shukuru kwa nafasi yako kuketi nami kwa siku hii ya leo na pia Sauti Digital. Labda kuna nyongeza yote ungependa kuongeza katika hili?
Sina la pekee sana isipokuwa labda kusisitiza tu kwamba malezi ya nyumbani yana baba na mama wapate muda wa kukaa na watoto, kuwauliza. Unajua siku hizi sisi wakati tunakuwa ilikuwa kwanza huwezi kukaa chumbani kwako kwa sababu mnashare chumba na wadogo zako na nini. Sasa leo mtu anatoka shuleni tu na begi lake, hi mom, hi, chumbani kwake, labda na laptop yake, ana TV yake. Ni vitu vizuri, lakini unakosa ule muunganiko wa familia. Wakiwaambia chakula tayari, anasema dada niletee huku, lakini si ilikuwa tunakula pamoja. Sasa katika kula pamoja pale, mama anaweza kumwambia baba baadaye, huyu ana shida huyu, ongea naye. Ile tu. Sasa mtu anaanza kutoka na msongo wa mawazo na manunguniko toka nyumbani, anakwenda shuleni manunguniko, anakwenda chuoni manunguniko, anakwenda kwenye ajira manunguniko, kwenye dadala manunguniko, tunapasuka.
Ananong'onia.
Na la pili, tujaribu kubeba vichwa vyetu.
Naam.
Vichwa vyetu vinatosha kubeba matatizo ya leo. Tusibebe matatizo ya dunia nzima. Yaani dunia nzima nahusika mimi, hili mimi, mimi hapana tu. Yaani kwa mfano saa hizi huwezi kutatua matatizo. Mimi siwezi kutatua matatizo ya uchumi. Ingawa ni Mtanzania, siwezi kutatua matatizo ya uchumi. Siwezi kutatua matatizo ya rushwa katika nchi yetu. Siwezi kutatua matatizo ya madawa ya kulevya kama yapo katika nchi yetu. Lakini naweza nikatatua matatizo yangu ya kutunza muda, kutunza pesa, kuweka akiba, kutunza afya yangu na kusali. Hivyo ndani ya uwezo wangu. Sasa huko ndo kubeba kichwa.
Naam, asante sana.
Nashukuru pia.
Mpendwa mtazamaji wa Sauti Digital, pasina shaka kwa uchache na kwa ufupi umepata kusikia vitu kadha wa kadha juu ya nini ambacho kinasababisha mauaji mbalimbali yanaendelea kutokea hapa nchini, hasa tukiwa tumeuanza tu mwaka mwanzoni mwa mwaka. Tumesikia matukio kadha wa kadha hapa nchini katika mikoa mbalimbali yanatokea. Kwa hiyo jambo hili tumeketi na Padri Leonce Maziku na ametueleza vizuri pasina shaka. Sasa mtihani unabaki kwetu sisi, mimi pamoja na wewe jamii, katika kuyafanyia kazi na kutatua ama kupunguza mambo haya yasitokee kabisa katika jamii zetu. Kwa muda wote huo umekuwa nami mwanahabari wako Jerome Robert. Nisema asante sana Padri kwa kufika hapa.
Nashukuru kwa heshima ulionipatia. Dunia imekusikia, dunia imenisikiliza.
Asante sana.
Karibu.
Nikushukuru sana nyuma ya kamera Clement Robert. Asante sana.